Hayo yameelezwa na Bwana Sebastian Tagoloka ambaye ni afisa michezo na utamaduni wilayani Kakonko mkoani Kigoma wakati akizungumza na waumini wa kanisa la FPCT katika uzinduzi wa albamu ya Acha Ubishi Yesu Anaokoa, ikiwa ni mikakati ya kulitangaza neno la Mungu kwa njia ya nyimbo ndani ya wilaya, mkoa hadi taifa, endapo watakuwa wamepata usajili kutoka Baraza la Sanaa BASATA.
Ukiona watu wanaimba wanacheza, ujue amani inatosha. Na mimi kama afisa utamaduni wa wilaya nafarijika sana napokuta watu kama hawa wanaimba, najua kwamba amani ipo. Nadhani hata mkurugenzi taarifa zinamfikia kwamba kule Gwarama amani inatosha, kwa sababu wanaimba, wanacheza na wanashangilia. Lakini pia natoa rai hata kwa nyie, kama mnahitaji kufanya kazi kubwa zaidi ya hapo, mnaweza mkapitia pale ofisini tukafanya logistics ya kuweza kupata usajili kutoka BASATA, muweze kufanya kazi hata ndani na nje ya wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla.
Radio Kwizera imefika katika kanisa hilo na kuzungumza na katibu wa kwaya ya Hosana Bendi inayopatikana katika kanisa la FPCT kata ya Gwalama, Mwalimu Mussa Paul, juu ya kwa nini wameamua kuzindua albamu hiyo inayotambulika kwa jina la Acha Ubishi Yesu Anaokoa.
Lengo letu kubwa ni kutangaza Injili, ndio hasa lengo la kuzindua ili iwe wazi na watu wengine waweze kupata Injili kupitia nyimbo zetu. Nafikiri itegemee kupata chakula cha kiroho ambacho ni neno la uzima kupitia hizi nyimbo. Ni nyimbo ambazo zimejaa ujumbe ambao unaweza ukamjenga mtu, ukamsaidia mtu katika maisha yake. Kwa mimi nashauri waitafute pia, kwa sababu inapatikana, wanaweza wakapata kitu katika maisha yao pia na kuibadilisha jamii kwa ujumla, si kiroho tu, hata pia katika maisha ya kawaida kuna vitu ambavyo unaweza ukapata kupitia hizi nyimbo. Gharama ambazo tumezitumia kwa recording ya audio tumetumia kama 950,000.
Kufuatia uzinduzi wa albamu ya Acha Ubishi Yesu Anaokoa, ni manufaa gani jamii ya Wanakakonko itanufaika? Mgeni rasmi katika uzinduzi huo Bwana Elia Fredrick ameinuka na kubainisha mafanikio yatakayopatikana.
Namna ambavyo ulimwengu unabadilika, sayansi na teknolojia kidogo watasaidia audio walioitoa, jambo ambalo ni zuri katika uenezaji wa Injili. Albamu ambayo imeshiba, ina nyimbo tumeziona, zimo za kufariji, zimo za ndoa, zipo za kusifu Mungu. Kwa kifupi niseme tu jamii tegemee kupata ujumbe mzito mzuri wa kuhamasisha, kujenga na zaidi ya yote kuleta mamilioni ya watu kwa Yesu.
Albamu ya Acha Ubishi Yesu Anaokoa ina jumla ya nyimbo 9 iliyogharimu zaidi ya shilingi 900,000 kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu kwa njia ya nyimbo ndani ya nchi na nje ya nchi.
Acha ubishi we baba, acha ubishi we mama, acha ubishi we kaka.
Nikiripoti ulimwengu wa dini kutoka wilayani Kakonko mkoani Kigoma, mimi ni mwanajumuiya mwenzako Amos John wa Radio Kwizera FM.